Hii ni Mpenja TV na mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Azam FC dhidi ya wageni Young Africans Sports Club. Tumekuja kuzungumza na moja kati ya washabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club, Mbotonyo, aweze kutuambia mtazamo wake, yeye anahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani, ingawa tunafahamu ya kuwa wanapokutana Yanga pamoja na Azam basi huwa unakuwa mchezo unakuwa ni tough sana. Tunakumbuka mara ya mwisho pale katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Young Africans waliwakaribisha Azam FC, Azam walipoteza kwa goli 2-0. Je, katika uwanja wao wa nyumbani tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022 mambo yatakuwa vipi? Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mbotonyo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah. Bila shaka uko njema kabisa.
Niko vyedi.
Uko vyedi. Inaonyesha ni kwa namna gani pia umeweza kulishuhudia pira, wanasema biriani pale kwa Mkapa, watani wako wa jadi Simba Sports Club wakiwa wanalisakata pale dhidi ya US Gendarmerie.
Sijaangalia mechi.
Sasa kwa nini usiangalie Mboto?
Mechi ambayo nitakayoangalia ya Simba labda wacheze na Yanga, kwa sababu inacheza Yanga na mimi ndo nitaangalia, lakini kama mechi wanacheza Simba tu wenyewe na watu wengine huko, timu yoyote wanaocheza nayo mimi siangalii, ila nitasikiliza tu matokeo. Wakiwa wamefungwa nitatafuta magoli waliofungwa, wakiwa wameshinda nitawaacha.
Kwa hata magoli waliofunga hujaangalia.
Yaani mimi naangaliaga wakikosea, natafuta wakifungwa, watakapokuwa wamefungwa na mimi ndo nitawaangalia hapo, nitatafuta viklipu vyao nitaviposti kama Insta, WhatsApp, Facebook na sehemu nyingine. Lakini kama wakishinda basi watadili na familia zao na wazazi wao.
Lakini wanasema wamewapeleka kimataifa, unajua wametutoa kimasomaso.
Kwa sababu sheria ndo inasema hivyo kwamba wao ina maana sio jambo zito sana sheria, na hata wao kama wangekuwa wametolewa manake bado sisi wenyewe tunajiweza na tusingeenda shirikisho, manake tungeenda klabu bingwa, tunaenda kukutana na wenzetu kina Mamelodi Sundowns na kila kitu ya.
Lakini goli 4 nyingi bwana, hebu tuwapongeze Mboto.
Haiwezi kutokea nikawapongeza wala kuna nini, kwa sababu sijawahi kukaa nikawafuatilia. Mimi nilikuwa nasubiri tu asubuhi nikiamka nisikie tu kama walichemka basi, lakini kwa sababu walishinda ndo maana namuuliza mtu vipi wameshinda ngapi? 4. Basi hakuna tabu. Lakini kama wangekuwa wamefungwa ndo ungeona ni taarifa zangu kwa undani, yani ungeona kwamba ningetafuta wamefungwa vipi, ili goli lilipigwa shuti kwa staili gani, tungeandika mpaka zile kilomita kwa saa zilizokuwa linatembea ule mpira wakati unaenda golini.
Ungeenda kupekenyua zaidi.
Lakini kwa sababu wameshinda basi sina namna na sina haja hata ya kujua nini kinachoendelea, walivaa rangi gani, wamekuaje, walijichubua, hawakujichubua, walifanya nini, hawakufanya.
Kwani kuna anayejichubua pale?
Wamo.
Hamna bwana pale.
Nitakwambia nitafute kwa wakati wako.
Lakini sasa hivi huwezi kuwataja.
Kwa sasa hivi siwezi kwa sababu kwanza nimefunga. Najua nikishafuturu ukinitafuta nitakuelezea kwamba fulani na fulani. Basi.
Haya, huyo ni Mbotonyo tunazungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club. Mboto, ukiutazama huu mchezo unahisi utakuwa na uzito kiasi gani? Kwa sababu tunaona mara ya mwisho mmecheza pale mkiwakaribisha Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa, Azam walipoteza kwa goli 2-0. Kiangalia mara hii mnakwenda katika uwanja wao, huo mchezo unautazamaje?
Kiukweli Azam sio timu mbaya. Azam ni timu nzuri, katika timu nzuri mimi nasema ni timu nzuri. Isipokuwa tu Azam wamepata mihemko ya wanausimba na Uyanga ambao umeshaingia kwao. Lakini kama wakiondoa hiyo hali, Azam ni timu ambayo ni timu tishio, mimi binafsi naweza nikathubutu kusema hivyo. Ingawa kwa Yanga watafungwa. Yaani watafungwa kwa sababu tunawazidi vitu vingi. Azam ni nzuri lakini nakutana na wazuri zaidi. Kwa hiyo mchezo wa kwanza tuliwafunga goli 2. Tuna mchezo wa pili ambao tunatarajia kucheza nao, tutawafunga. Nafikiri makadirio yanaweza akaenda kwenye goli 3 hadi 4 hata 5 kama wakijilegeza.
Mboto, ni uwanja wa nyumbani kwao, lakini
Tunawafungaga pale pale nyumbani kama unakumbuka. Yaani uwanja wa nyumbani sisi na Azam hata tukicheza hapa Kwenye ikokoto tunacheza na tunawafunga wao bila pressure, kwa sababu tuna mpira wa chini na tuna mpira ule wa butubutu. Yani sisi tunajitune kulingana na mazingira, yani tunabadilika kutokana na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kule tunakwenda ni mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi ni tunatoka kwenye uwanja mkubwa tunaenda kwenye uwanja mdogo. Uwanja mdogo, nachohurumia kwa Azam ni kitu kimoja ambacho niliwahi kutoa ushauri kwa watu wao wa karibu wanaohusiana na uwanja. Nikawaambia Azam pia ina mashabiki wengi, hilo tulikubali. Azam ina mashabiki wengi, lakini nje na mashabiki wa Azam kuna mashabiki wale wa Simba ambao wanaotamani kuishabikia Azam ikiwa inacheza na Yanga, na ikiwa inacheza na Simba kuna mashabiki wa Yanga wanaotamani kuishabikia Azam ikiwa inacheza na Simba. Sasa hii kitu mimi nimepata kusikia, manake mwanzo tulipocheza na Azam kwenye uwanja wao msimu uliopita, nilipata kuwaambia kwamba mechi zenu zinaleta watu wengi, zinaleta hisia sana. Watu wengi wanatamani kuja uwanjani, lakini wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu ya zile logistic.
Nilizungumza pia na Bwana Zaka Zakazi, ofisa habari wa Azam FC, akasema ya kwamba msimu uliopita mwezi mtukufu wa Ramadhani walicheza Young Africans na Azam, na Azam waliwafunga Yanga. Kwa hiyo hawana wasiwasi kwenye mchezo huu, wanaamini kwamba pia watakwenda kufunga kwa sababu pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mchezo utachezwa watu wakiwa tayari wameshafuturu na matumbo yako sawa sawia. Una kipi hapo?
Mimi pia nataka niwakumbushe tu kwamba kuna mtu pale haijui dini. Anaitwa Fiston Kalala Mayele. Huyu hajui habari za kusali, kuswali, kufunga, sijui mara dhaka, sijui kutoa zaka za kazi, hajui yani chochote. Huyo mtu huyo. Umeshanielewa, anaitwa Fiston Kalala. Sio yule Kalala Junior, yule wa bendi ya mziki, huyu Kalala nayemzungumzia hapa ni Fiston Kalala Mayele. Yule kumuona kwake ni kama mzee Bakhresa mwenyewe. Yani unamuona kipindi ambacho anaenda kutoa misaada tu, huwezi kumuona mzee Bakhresa ovyo. Sehemu utakayomuona ni yule pale ndo anatoa msaada, tena akatoa hela, ukigeuka hivi ukirudi hayupo. Watu kwa hiyo Kalala naye ukija kumuona kwake kipindi anaporudi ameshangilia. Na nafikiri uongozi wake wa magori katika ligi kuu ataongoza kupitia mechi hiyo. Atasimama juu zaidi, atajihakikishia kusimama pale juu kwa sababu ana uwezekano wa kuondoka na mpira wake. Ndio mechi ambayo inaonekana kwamba anaweza kufunga hat-trick.
Kwamba anaenda kufunga hat-trick.
Ndio mechi nyepesi kuliko zote duniani zilizowahi kutokea.
Tuweke nukta kwanza hapo. Nakumbuka katika ligi kuu ya NBC 2021 2022 toka imeanza tumepata hat-trick moja tu kutoka kwa Jeremia Juma, Tanzania Prisons. Mpaka sasa hivi tunatamani pia kuona nani mwingine na mchezaji gani kutoka timu gani atafunga hat-trick katika ligi kuu ya NBC. Unajua imekuwa ni ngumu sana Mboto, eh?
Ni ngumu kwa sababu ya timu ambazo tunakutana nazo ni ngumu sana, lakini kwa Azam ni wazuri, lakini kuna hat-trick inanukia. Yani wasicheze wakafunguka sana. Wakifunguka watamsababishia yule bwana apate hat-trick, na akipata hat-trick manake atajihakikishia kukaa pale kileleni vizuri na ataihakikishia Yanga kukaa kileleni vizuri. Kwa hiyo ni waombe Azam wasicheze ule mchezo wa kusema kwamba na wao wanataka kufunguka, wapige zile pasi zao, wafanye nini wafanye nini, watafedheheka. Ili wasifedheheke, wajaribu kucheza kwa nidhamu, kwa sababu wanaenda kucheza na watu wenye taaluma. Hapo ndo kidogo tunaweza tukawafunga goli moja au mawili basi, lakini wakifunguka, wakisema wanacheza ule mpira wa kufunguka, Fiston Kalala Mayele atarudi mara tatu, na wasipoangalia anaweza akarudi mara 4 hadi 5. Na inasemekana sasa hivi TFF na FIFA wameongeza kipengele cha kwamba mtu anayefunga goli 4 katika mechi moja au 5 anaondoka na kibendera cha yule upande wa goli la ile timu pinzani.
Bwana bwana.
Kwa hiyo kama Azam watakuwa upande huu na mchezo utaisha upande huu, basi tunaondoka na vibendera viwili vile vya upande huu. Kwa hiyo wawe makini, kwa sababu vile vibendera ni vya kwao, tutawapunguzia, tutaongezea bajeti ya ununuzi wa vibendera, itawasumbua. Kwa hiyo muwe makini, msifunguke sana ndugu zangu. Huyu Fiston sio mtu mzuri.
Mboto, mmecheza michezo 18. Mmeshinda michezo 15, mmetoa sare michezo mitatu, huku hamjapoteza mchezo hata mmoja, ikiwa ni timu pekee ambayo inapongezwa sana katika ligi kuu ya NBC. Ukiangalia unasema kwamba mchezo na Azam ndio mchezo ambao unatajwa kuwa mchezo mgumu. Naona hata pia comments za watu wengi wanasema utakuwa mchezo mgumu sana, utakuwa mchezo wa aina yake. Nini kinakupa ujasiri wa kusema kwamba lazima Fiston Kalala Mayele, kuna uwezekano mkubwa wa Fiston Kalala Mayele kuondoka na hat-trick, anaondoka na mpira wake?
Kwa sababu Azam watakuja na mfumo wa kutaka kufunguka ili waifunge Yanga. Na wakati unafunguka pia atakuwa wanawaza kwamba wamkabe sana Fiston.
Ukiwa unamkaba Fiston utakuwa unatoa nafasi kwa wings. Wings pamoja na huyu mtu kama Shua Boy ambaye ule uwanja anaujua vizuri, kwa sababu Shua Boy amekuwa kama mwenyekiti wa kijiji, yeye kazi yake kwenda kugawa upendo tu kwamba jamani nyumba hii hapa, yeye kama mjumbe wa nyumba kumi anapita kazi yake kuambia jamani siku fulani kuna mkutano, anapita hapa jamani kuna mkutano, pale kuna mkutano. Kwa hiyo ndicho anachokifanya Shua Boy. Ukisema unamkaba, ukiongeza mabeki wawili hadi watatu kumkaba Fiston Kalala Mayele ili asikufunge, ukumbuke kuna watu wengine unawaachia wacheze huru. Wakiwa wanacheza huru, kuna muda utakumbuka, huyu anakuja na mpira, twende tukamkabe. Mtakapoondoka Fiston atakufunga, kwa sababu kuna hatihati goli la kwanza akafunga kwa kichwa. Kwa sababu watu wote wataondoka na atabaki na watu wafupi. Sasa akishabaki na watu wafupi ni rahisi zaidi kukufunga kwa kichwa. Kwa hiyo kwenye goli la kwanza au la pili atakufunga kwa kichwa. Sasa ndio maana nawahimiza, kwa sababu Azam ni rafiki zangu, nimefanya nao kazi kwa karibu na wafahamu, ni ndugu zangu, yani sina hawana baya kwangu na mimi sina baya kwao. Ndio maana nawakumbusha tu kwamba kuweni makini, mkifunguka sana mnaenda kuchezea tatu, na mkifungwa tatu mtampa nafasi bwana Fiston Kalala Mayele akae pale kileleni na kuifanya Yanga ikae kileleni. Tunajua tutakaa kileleni kwa kuifunga Azam, lakini tuifunge basi hata goli moja mawili. Sasa mkijisahau si mtafungwa goli tatu. Haya, mmefungwa goli tatu, mnategemea kitu gani? Na mkajiteweza teweza mkajisahau zaidi, akifunga nne maana yake anaondoka na vile vibendera viwili vya upande mtakaomalizia nyinyi. Sasa pia tunahofia kuwatia hasara Azam, kwa sababu vibendera vile ni ghali sana kwa pale wanapotengeneza Azam. Kwa hiyo utengenezaji wake ni ghali na italeta usumbufu namna hiyo. Kwa hiyo bado nawakumbusha kwamba Azam wana lambalamba, chezeni mpira, mtafungwa tu na Yanga. Kufungwa kuko pale pale kama kufa tu, kwamba Wandengereko wanasema kifo kimbonaga, kifo kimeumbwa. Kwa hiyo kufungwa pia kumeumbwa. Kwa hiyo mtafungwa. Kwenye kufungwa kwenu ni hicho. Umeelewa bwana eh? Kwenye kufungwa kwenu jambo ambalo lipo ni kwamba mtafungwa kawaida hivyo. Lakini mkijisahau mkacheza mpira wa kufunguka, kuna thalatha ama alba, mkijisahau sana kuna hamsa. Bas,
Jikaze Mboto, weka akiba maneno.
wasipokuwa makini Azam watafungwa goli nyingi. Najua watafungwa, lakini hawatakiwi kufungwa goli nyingi. Mimi nitafurahi kama Azam watafungwa moja mawili, nitafurahi sana. Lakini wakifungwa kuanzia tatu nitasononeka kwa sababu ni tatizo, na wakifungwa nne nitasononeka zaidi kwa sababu kuna swala la kuchukua kibendera kile. Sasa hilo ni tatizo kisheria.
Mboto, unatamani kuona kikosi cha namna gani cha Yanga pale ambacho kitakwenda kukabiliana na Azam FC?
Yanga haitabiriki sasa hivi. Yanga yoyote anacheza na afu yoyote anakufunga. Kwa sababu nilimsikia kocha juzi juzi, kwa sababu unajua yule huyu namba moja wetu Diarra. Diarra kabla ya kuwa kipa alikuwa namba 6. Na kocha alishawahi kumuona akiwa anacheza namba 6. Kwa hiyo na wasiwasi anaweza akamtumia kama namba 6, alafu golini akamweka Bangala. Kwa sababu
Unahisi kwamba golini akikaa Bangala na Djigui Diarra akicheza namba 6 pale mtapata idadi ya magoli kama wanavyosema?
sifa ya Bangala, nafasi ambayo ameiacha kwenye dunia hii ni nafasi ya kuwa kocha tu, kufundisha watu mpira, lakini na haswa kufundisha akiwa amevaa suti nje na yeye kuelekeza, lakini akiwa uwanjani anaelekeza. Tangu kipindi kile hajui Kiswahili mpaka sasa hivi anaongea Kiswahili na matusi anatoa. Kwa hiyo Diarra atakapochukuliwa kuwekwa namba 6, basi ujue Bangala atarudi kukaa golini. Kwa hiyo ndivyo nilivyopata kumsikia kocha wa Yanga. Sasa kama itakuwa namna hii, nafikiri Diarra watu hawajamuona na hawajui uwezo wake. Sasa inawezekana akafanya makubwa zaidi na kumfanya Shua Boy acheze kwa kurelax. Sasa mtu ambaye anaweza kukaa akazuia kwenye milingoti mitatu akakaa pale na akaweza kuzuia mipira, ashindwi kuzuia watu ambapo ana watu wa kuambia kamata pale, fanya hiki, anachukua mpira anagawa, anatoa zile sambusa.
Alikuwepo Mukoko Tonombe, watu walikuwa wanamuita teacher. Teacher penalty, anafundisha kila kitu, bado watu wanaendelea kumuita teacher.
Mpaka kesho.
Lakini pia umembatiza tena Yannick Bangala, unasema kwamba anafaa kuvaa suti, kukaa nje na aendelee kufundisha watu. Ubora wa Yannick Bangala uko wapi?
Yannick Bangala ni mchezaji ambaye kwanza anakuwa kocha akiwa uwanjani. Nafikiri kama wewe tumia muda mwingi, achana na kuangalia sijui Mayele kafunga goli, Mayele sijui kafanya nini, au Shua Boy kapiga chenga gani, katoa pasi. Manake Shua Boy ana zile pasi ambazo mtu yuko kwa huku, mpira unakuja hapa anaufanya hivi, yani kama anaugusa, yani kama anauagiza, yani ni kitendo. Nafikiri yule ndo mwanadamu pekee ambaye kama Tarzan. Ushawahi kumuona Tarzan anaongea na wanyama? Ile anaongea na wanyama. Sasa huyu yeye anaongea na mipira. Sasa ogopa sana kiumbe ambacho hakili, Hakiongei, hakilii, hakipigi kelele, lakini anaongea nacho na kinamsikiliza na kumuelewa Sure Boy. Yaani nimetarudi kwa Bangala. Kwa hiyo Sure Boy ni mtu ambaye ana uwezo wa kuutuma mpira kwenda anapopataka, kwamba nenda kafike pale, tena fika kifuani, fika pajani, fika gotini. Ndio huyo ni mtu hatari zaidi. Tukirudi kwa mtu kama Yaniki, Yaniki ni mtu ambaye anawafundisha wenzie akiwa uwanjani kwamba peleka pale, fanya hiki. Yaani naomba utumie muda mwingi kwa sababu utaumia kichwa sana kumfuatilia Mayele sijui. Mfuatilie Bangala, Yaniki. Yule mtu anapiga anacheza mpira elimu, mpira kitabu. Yaani ule kuna muda ukimtazama anajua kabisa mpira sasa hivi nikishaupata na upiga pale. Kama ukimtazama vizuri kuna vitu anaandikaga. Anatumia mikono yake mwenyewe anaandika hapa mpaka pale ni 25 32 mara 3.
Kabisa anaandika.
Bangala mfuatilie, ndio maana nasema watu hamtaki kufuatilia kumwangalia Yaniki Bangala kujua anatoaje pasi, anafanya nini. Lakini mungekuwa mnamfuatilia Yaniki Bangala basi mungekuwa mnaona kabisa Yaniki anawezaje kufanya mpira, kwa sababu yani ana muda huwa anaandika, yani unaona mpira kabla hujaja, wakati unataka kuja anataka kutuliza kifuani, cha kwanza tunaona anarudi kwenye mkono wake anaandika chap chap hapa 23 30. Akishaandika ndo anaipokea. Akishakunywa maji anaiweka chini, alafu anaandika tena, anarudi tena. Amumfuatilii. Baraka Mpenja kuna siku alisema kuna neno alilitumia Yaniki, ulikuja mpira akaukanyaga namna hii.
Ngoja kwanza.
Ilikuwa mechi na Azam hao hao. Aliukanyaga akawa ameweka namna hii. Pale kuna hesabu alikuwa anazipiga hataki, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji washagundua ile mbinu yake ya uandishi. Kwa hiyo akawa anatumia kuandika kwa kutumia kichwa, yani kwamba anatumia sana kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa mathematics na geography.
Yaani Kibanga huyo.
Yaniki Bangala ni mzuri sana kwenye mathematics na geography. Muogope mtu anayekuwa hivyo, akiongezea na physics anakuwa ni mtu hatari. Kwa hiyo sasa anakuja kuchanganya baadaye na chemistry. Chemistry ndio ile anakuja kuunganisha baina yake yeye na walio mbele yake na nyuma yake. Kwa hiyo anakuwa mzuri zaidi akishakuwa namba 6 na anacheza kama mwalimu kuwaelekeza fulani peleka pale. Usitumie sana, yani usiinue sana mguu. Kwa hiyo anampa mahesabu mpaka mguu utakavyoinua. Ukiinua sana utapitiliza mpira utakwenda. Ndio maana akitoa pasi zinakuwa zinafika. Mtu kama mwalimu marehemu Mwalimu Kashasha ana maneno angekuwa anayatumia, nafikiri sijui angeweza kusema neno gani, ule ufikaji wa mpira sahihi kwenye eneo husika. Anapiga zile pasi ambazo zinaitwa accuracy, sijui ana neno lake moja mzee alikuwa anasema baba yule naye Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko alipo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi. Kikubwa ni kwamba Yaniki ni mwalimu akiwa uwanjani. Yaniki ni mchezaji mzuri anapokuwa uwanjani, anawaelekeza watu, anawaambia watu fanya hiki, fanya kile. Kwa hiyo sasa mimi niwaambie Azam wasidili na Mayele, wamwangalie Bangala, sio kumwangalia kwa maana wamwangalie tu kwa ule uwezo atakao kuwa anafanya, ili siku atakaoenda kucheza na Simba waone wanawafungaje Simba kwa kupitia elimu ya Bangala, kwa sababu kumzuia Bangala ni ngumu zaidi kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Yani Bangala ndiye atakayekuwa anasababisha baadaye huyu bwana kupata hayo magoli 3 hadi 4 na kuondoka na kibendera chake.
Ni Mbotonyo huyo, mmoja kati ya wachekeshaji mahiri kweli kutoka hapa nchini Tanzania. Tunajivunia popote tukisimama tunasema bwana, sisi Tanzania tuna wachekeshaji wetu, basi ukosi kumtaja Mboto Haji, ama unaweza kumuita Mbotonyo, shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC. Young Africans Sports Club wakienda kumenyana na Azam FC wana rambaramba. Wenyewe wanakuambia ni wazee wa pira ice cream, pira strawberry, pira iriza na mautamutamu yote yanapatikana hapo, inakuwa burudani. Hayo ni maneno ya Bwana Zaka Zakazi, ofisa habari wa Azam FC. Tukiwa tunamalizia malizia hapa na Mbotonyo ameweza kutoa sifa za wachezaji kadha wa kadha. Amemzungumzia Sure Boy, anasema kwamba anakusanya kijiji chake, lakini pia Bangala leo tumeambiwa mwalimu, alafu tumeambiwa ni mtaalamu. Kuna masomo ametajwa hapo, mathematics, geography, civics na lipi?
Ni physics.
Physics, so civics, physics.
Physics ni mambo ya history huko. Yeye ni mzuri sana. Physics hajabobea sana. Light angebobea zaidi kwenye physics, alikuwa anaweza kumtibu mtu atakayekuwa ameumia pale uwanjani, kwamba atumie maji kiasi gani katika kumfanya mtu huyu aliyeumia paja kumweka hivi na nini, lakini yeye alibobea sana kwenye geography, zile swala la upitaji, ana uwezo wa kurusha ndege. Sasa mtu muogope anayeweza kuongea na mpira ufike sehemu husika. Huyu mtu uwezo wa kurusha ndege anao. Ana uwezo wa kuiambia ndege kwamba haya sasa tua, sasa hivi tairi yako inakaribia kugusa ardhi, tairi yako inafanya hivi. Ana uwezo wa kuuelekeza mpira. Sasa ogopa. Yeah.
Ni masomo manne hayo, mathematics, geography, physics na chemistry. Sasa unaanza kuimagine hapo. Kwanza mtu akiwa mkali wa masomo hayo manne, sijui unamuhitaje. Kwa wale wenzetu ambao wamepita pita huko watakuwa wanajua sifa za mtaalamu wa mambo hayo.
Engineer.
Bwana, kwa ujumla umemzungumzia pia Sure Boy hapo.
Watu wengi sasa hivi wanakuwa wanazungumza, wanasema Sure Boy amerudi katika kiwango chake, ni Sure Boy yule ambaye walikuwa wanatamani kumuona toka kipindi hicho cha zamani. Ingawa kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Sure Boy bwana angeenda Yanga kati bado maji ya asubuhi, kaenda magharibi. Kati tumeona kuna wengine wanadiriki kusema kwamba bwana we, Sure Boy sasa hivi kawa kama kazaliwa upya. Wewe unamzungumziaje Sure Boy?
Niliwahi kusema, na kama unakumbuka, niliwahi kusema kwamba Sure Boy anachokifanya hajawahi kumfikia hata ule mzee Abubakar, mzee Salumu.
Abubakari.
Mzee Salumu mwenyewe, kwa sababu yeye ni Salum.
Yeye ndo Salum yule.
Kwa hiyo mzee Abubakar. Abubakar sio yeye. Ngoja tutawahoji vizuri.
Hapana, Sure Boy Junior yeye anaitwa Salum Abubakari Salum. Babake Sure Boy anaitwa Abubakari Salum Omar.
Okay. Hajamfikia. Yaani hicho anachokifanya hajamfikia. Na tupo kwenye maandalizi ya mwisho yule kukabidhiwa baadhi ya mikoba ya mzee, sasa ndo aseme sasa najitoa, sasa mwanangu umekuwa na kukabidhi. Na hii atamkabidhi katikati hapa. Sasa sijajua atamkabidhi kabla ya mechi ya Yanga nani ya Azam au baada ya mechi ya Azam. Yeye hatujajua. Kwa hiyo mzee Sure Boy sasa hivi hatumuiti mzee Sure Boy, tunamuita mzee nani? Tumuite nani? Sure Boy.
Sure Boy huyu wa sasa hivi tunaona anamuita babu.
Mtu mzima namtaka baba sasa tumuite jina gani? Maana hatuwezi tena kumuita Sure Boy, umri ushakwenda. Kwa hiyo yule ana uwezo mkubwa zaidi, na ndio maana nasema anachokifanya hajafika kwa baba yake, lakini alichokuwa anakifanya akiwa Azam alikuwa hataki kukionyesha.
Kivipi?
Alikuwa hataki, hapapendi.
Muda wote Sure Boy aliotumikia Azam FC unasema kwamba alikuwa hataki kucheza pale.
Haipendi ukiona tu kabisa, kwa sababu hata kwenye ndoa we mwanamke unajua kuna muda unaweza ukakaa na bwana na ukajua kabisa kwamba huyu bwana mimi simpendi, basi tu tupo, tukitoka tunatoka, mara unazaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wapo wanaozaa mpaka watoto 20, lakini bado hawapendani na hawaelewani.
Mboto bwana, hao watoto wote hao.
Mimi si ndo nakwambia, si ndo nina experience na masuala ya ndoa. Sijaoa lakini nina experience na mambo ya ndoa. Kwa hiyo swala la ndoa nalijua.
Mboto hujaoa alafu una experience.
Nina experience kwa sababu nimekaa na watu waliooa, walioachana ndo ambao wamesababisha mimi kuntisha kwenye swala lao la ndoa. Lakini kikubwa tu Sure Boy ni mtu ambaye amekuja sasa hivi anachokicheza Yanga ndo anaanza sasa. Ndo anazaliwa upya kuonyesha ule uwezo wake. Akipokuwa Azam alikuwa hawezi kuonyesha kwa sababu hakuwa akipapenda. Yuko tu kwenye ndoa lakini atafanyaje? Lakini sasa kishapata talaka, kaolewa na bwana anayemtaka yeye. Alafu huyu bwana labda maskini tu, anakula mlo mmoja kwa siku, lakini ndo anayempenda. Unategemea anafanya nini? Huyo mtu lazima ataenda feri, atachukua samaki, atakuja kupaa samaki, atakaanga, atauza, mara atafanya hivi, atakuwa na mishemishe fulani, ndo zile mishemishe unazoziona, kaenda feri, kachukua, kaenda huku, kaenda kuchukua matunda, kaenda huku, kaenda kachukua, mara ana juisi anatengeneza, mara anauza vocha, mara hivi. Yaani ili mradi tu yeye na mumewe wale.
Ajishughulishe.
Ndio Sure Boy sasa.
Haya Mbotonyo, tumalizie hapo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Azam FC. Cha kumalizia, una kipi cha kuambia washabiki wenzako Young Africans Sports Club?
Nawaambia tu ni ukweli pale Azam ni padogo, uwanja wa Azam ni padogo, lakini nawaambia tu kwamba wajitokeze watu waende na wasiogope, wavae jezi, wasihofie chochote. Ule uwanja tunapokuwepo pale sisi tuko kama uwanja wa nyumbani, kwa sababu sisi na Bakhresa damdam. Unajua tena Gharib Mwarabu na huyu huku Mwarabu, basi wote ni damdam, au sio? Bulbul. Kwa hiyo niseme tu wasiogope, kwa sababu tunaenda kucheza mpira nyumbani. Pale ni nyumbani. Yani Azam wako nyumbani, lakini Yanga wako nyumbani zaidi. Tunaenda kumpiga mtu barazani kwake, ndani kuna mke, kuna watoto, kuna familia yote, kuna wajomba, kuna nani, wote wako pale chumbani, lakini tunampigia pale barazani kwake na hakuna mtu yoyote atakayetoka ndani kuja kumsaidia.
Nikushukuru sana Mboto.
Asante sana.
Ni Mbotonyo huyo kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi pale majira ya saa 2:15 za usiku. Tutakwenda kushuhudia mtanange huo wakiwa wanajinadi hao washabiki kuelekea mchezo huo. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina XCMG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.